Kwa sababu nawaheshimu na sitaki kuongea mbaya.
Warudi hapa. Ah ah, hii heshima yako afadhali ishe.
Na nafikiria mnanijua.
Hapana, hapana, hapana.
Hii yote hata vile mnaniongelesha na kunitusi ni kunyamaza na nyamaza na mesa tu.
Hii heshima afadhali ishe. Kunyamaza nini? Sasa fanya venye unataka. Eh. Sasa fanya venye unataka.
Ama uame kwa hii boma. Uende.
Eti angame?
Anateremka hapa akinung'unika, umemkosea nini? Ni makosa gani?
Sasa unajua hata mimi naona ni kama ninalemewa kabisa.
Eh. Eh.
Okay, anka amekuja hapa anapata na katia ng'ombe nyasi.
Eh.
Mimi tumeongea na anko.
Eh.
Sasa hii maneno ya harusi yote ndio inaleta hii maneno yote.
Hmm.
Na kama familia mimi, nyinyi ndio mtaona mtasimama na mimi aje. Kwa sababu unajua mimi sitaki kuwa wimbo kwa kila mtu.
Hmm.
Eh.
Sasa Ezekiel, wacha nikuulizie. Sasa hii maneno yako, tutaongea hii maneno yako mara ngapi? Eh? Na usikii. Sasa unaona unasumbua kinango, tumekitaka kuongeleza kuhusu maneno ya Rosi vile unamsumbua. Sasa tutaongea nini na wewe? Eh? Sasa mbona unatusumbua hivi? Eh?
Sasa mimi nimewasumbua aje?
Hmm? Ezekiel,
Unajua saa ingine hata kama mnatetea harusi, saa ingine
Ah, tumtetei Rosi. Hmm? Sikia Ezekiel kabisa. Hmm? Unyamaze tu nikuambie. Tangu hii maneno yako ianze, tumesaa kuongeleza. Sasa unataka tukuongeleze namna gani? Hmm? Sitakani wewe na Rosi.
mimi sina shida, mimi nataka kuenda kwa kina.
Hmm.
Hata si tumeongea na anko, nimemwambia unajua wakati walikuja Nairobi walikasirika wakarudi hapa. Tulikuwa tuende kwa kina Rosi. Wakasema hawaoni kama kuna dalili ya kuenda huko, nijipange ndio niwaite.
Hmm.
Unaona?
Hmm. Sasa Ezekiel, sasa wewe maneno yako imetusumbua sana. Unaona hata nitaweza kukupiga vibaya sana. Hmm?
Sasa
Umelegwa aje? Umelegwa ama namna gani? Hmm?
unajua mimi ninaona ni kama mimi ninalemewa
Sasa ninasikia sambo umeuza. Unaona unatusumbua hata hatulali. Ni maneno yako tu tunafikiria, tunatoka makwetu.
hiyo mambo ya shamba. Ngoja, mambo ya shamba nyinyi ni kusikia mnasikia.
Hmm? Hmm.
Hakuna shamba. Nani hao wamekuambia? Eh? Hii hapana kitu kama hiyo. Mimi sikubaliani. Mwache mnipatie wakati mimi nijipange, nijue jinsi mimi nafuata familia yangu.
Tutakupea wakati ujipange mkikaa na Rosi vizuri. Sasa we umejichanganya, yaani sijui niseme nini. Hmm?
Sasa unajua nyinyi nyote mnakuja kama askari, maneno gani mumesikia? Iko hapa.
Si eti tunakuja kama askari. Ezekiel, umetusumbua, nasikia maneno yako kwa hii boma kila wakati, kila wakati. Na hata upei watu hata raha hata kidogo kwa hii boma. Sasa shida ni gani?
Sasa nyinyi si wewe kuja sasa, kwa nini huyo na mume ngoja, mko kwa msafara yote kwa sababu yangu au mko na nini?
Nora, hebu ulizia ndugu yako.
Sasa hebu nikuulize, wewe unajua story ya Rosi.
Story gani? Hiyo story ya Rosi si tumesikia tumechoka.
Mimi sasa hii lakini sasa hii anasema ngoja.
Eh? Saa hii anka amepita akikasirika. Ni nini umemwongelesha vibaya?
Sasa kama amekasirika, mimi nimemuongelesha, ameniambia amenipatia siku 7. Mimi nimwambie nimejipanga ndio tuende kwa kina Rosi.
Umejipanga aje sasa?
Si mimi nataka ukonifahamu kwa kina Rosi huko niwapatie ile tarehe sisi tunaenda.
Tarehe gani?
Unajua tulikuwa tuende wakafeli, hawakukuja.
Umeongea na Rosi? Eh.
Sasa singeweza kuenda mimi peke yangu. Unaona? Na unajua hii safari imekuwa na challenge. Maana kama wale wengine wameniambia hawa wazee ndio wanawataka waende huko. Sasa mimi ni nani? Sasa ndio naona mimi nawapembeleza, maana walifika Nairobi, wao wakatoka Nairobi wakarudi hapa hatukuenda. Sasa mimi nitaweza fanya nini?
Sasa unaona utasumbusa wasee kama watoto wadogo juu walifika wakarudi. Eh? Saa hii anko sijui umemwambia nini, amekasirika ameenda. Eh? Sasa hii maneno yako ukweli, wacha nikuulize.
Hata kama tumeongea ni ile kukasirika.
Ah, wacha kusema kukasirika. Wewe ndio unakasirika ama sisi ndio tunakasirika? Eh? Unajua nimeharibu pesa ngapi ku travel kutoka Nairobi mpaka hapa? Eh? Juu yako. Kila wakati simu.
Kila wakati simu.
Sasa unataka kutufanya kama wadodo wadogo, Ezekiel, tukusikize na wewe ni mdogo
Maneno ya Rosi itaisha lini?
Tegerera, tegerera Sibia ngotebi.
wangu. Ha?
Wacha kusema eti tegerera.
Tegera korakira, omaete mbuya tokwane obomaene.
Sasa unataka tuongee namna gani kwako?
Omaete nabo morandore ng'a ninche mbwate koratiga, nabo morandore ng'a ninche mbwate shida,
Eh? Ni kurogwa unarogwa ama unawekewa sijui ni dawa umewekewa ama ni nini? Na Rosi naye anasumbuka na watoto na wewe unakaa starehe na wanawake. Haki ya Mungu. Eh?
Lakini omaete nabo morarore ng'a ninche mbwate problem.
Na umepea wazazi stress, hawalali. Hawa mama sisao hawalali kila siku. Na wao wako na familia wanashughulikia.
Sasa wewe unawaitia nini?
Sasa hiyo ni shida gani jameni?
Sasa wewe unawaitia nini?
Nimewaita wakuje kusikia maneno yako kwa sababu tumesaa kuongeleza, usikii, unasumbua Rosi, unalangalanga huku, unafanya vitu zako huku, pesa unapata, hata watoto hawapati kitu kwa nyumba.
Lakini ntete kobabori koratiga Koratiga. Unajua hii maneno, wacha niwaambie. Na mimi ngoja kidogo.
Sasa liongea vizuri nisikuchape na hii kiboko.
Hata huyu anafaa kuchapwa, hata kufungiwa kwa jela, ujue hata kutunza familia yako. Hmm? Wanaume hawakai kama wewe. Hmm? Unatutia jibu kwa majirani. Eh? Yaani unaonekana na kitambi lakini hauna akili.
Sasa Ezekiel, wacha nikuulize.
Ai,
Tangu wazee watoke Nairobi warudi hapa.
Unajua mimi nimenyamaza kwa sababu nawaheshimu na sitaki kuongea mbaya.
Ah ah, hii heshima yako afadhali ishe.
Na nafikiria mnanijua.
Hapana, hapana, hapana.
Hii yote hata vile mnaniongelesha na kunitusi ni kunyamaza na nyamaza na mesa tu.
Hii heshima afadhali ishe. Kunyamaza nini? Sasa fanya venye unataka. Sasa venye fanya venye unataka.
Ama uame kwa hii boma. Uende kabisa Ezekiel, uende kabisa tujue ya kwamba umekufa.
Ha? Kitu ya kwanza utapea wazazi stress.
Eh,
Kitu ya pili, mambo ya simu tumechoka nayo. Ha? Kila wakati ni simu. Unasumbua mami ana simu. Tunapigiwa simu kuja tuongee hii maneno tuone venye tutasaidia. Sasa tutasaidiana nini? Hutaki kusikia.
Unauza uza unauza uza samba, unauza miti, hata una kitu ya kufanya, hata nguo peke yako una. Eh?
Saa hii sasa hii saa hii umeanza kunini?
Aibu gani?
Kuchuna manini kupea ng'ombe, si ndio? Eh? Kujua kutunza ng'ombe
Unajua, wacha nikwambie.
Sasa
Hebu wacha nikwambie hii maneno wacha.
unajua, lakini watoto hujui kuwatunza.
Mngewacha mimi ngoja kidogo.
Unajua kitu watoto wako wanakula? Eh?
Wachana hivyo. Mngeacha
Sasa unazalia watu ama unafanya nini? Sasa unataka tukupembeleza kama watoto wadogo, wewe mwenyewe umezaa na hao watoto ndio wanakufunza ama wewe ndio unawafunza?
Mngewacha nimalize kufanya kazi yenye nilikuwa nafanya.
Kazi gani? Kazi gani
Kazi gani?
Tena natafutia ng'ombe nyasi.
ya maana?
Ah, hata
Ukitafutia ng'ombe nyasi
kazi gani na
ukifanya hiyo
watoto unajua
utusi watoto?
kazi, hiyo kazi sio ya maana.
umewatafutia nini? Nini wamekula?
Eh?
Eh?
Watu wanafanya kazi kutafutia
Saa hii unafikiria ng'ombe, si ndio? Eh?
familia zao. Sasa wewe unafanyia nani?
Na hao watoto unawafikiria aje? Wao nini umewatumia basi wakule ndio uendelee kutafuta nyasi ukipelekea ng'ombe? Eh?
Sasa kwa nini mnataka kunifanyia vitu kama hiyo?
Nyasi ndio watoto.
Vitu gani? Eh?
Hebu tukutane kwa
Ezekiel, tigango tebiga.
Wapi?
Tigango tebiga, mimi nakwambia
wachana na hiyo. Unaongea nini?
Tuachane nini?
ukweli.
Hebu tukutane huko kwa boma
Eh?
Tukutane wapi?
tuongee. Hii yote nimeacha.
Hata tukikutana huko hatuna kitu utaongea tu, akili yako imechanganyikiwa.
Sasa umetukasirisha sana.
Kwani pesa kila wakati unatafuta pesa, unatafuta pesa, unapeleka wapi?
Uongee kitu yenye tutasikia.
Uliingia Debos? Ama uliingia wapi?
Kwani unataka tukae chini yako?
Ama kuna mahali unaambiwa kimbia uende use kitu fulani upeleke pesa. Hata saa hii penye umekasirika hivyo.
Wacha kutufanyia
Eh? Kuna kitu unataka
We.
mambo kama sisi ni watoto.
kufuba wazazi ndio tena ni kama kuna kitu unataka kuuza kwa hii boma. Raundi hii utapenya.
Utapita wewe. Eh? Na tumeongea kila wakati kila wakati juu ya Ezekiel kwa hii familia. Hata wazazi peke yao hawana amani. Eh? Mnaonaje? Sasa eh?
Hebu nikukate kidogo. Ezekiel, tangu lini muona anza kutafutia ng'ombe nyasi? Eh?
Hakuna siku
Ama kuna kitu tena? Mimi venye naona maybe kuna shamba tena, maybe anataka kuuza hapa kama hatujui.
Hiyo samba hata usa wala.
Eh? Mbona amekuja eti akuje kutafutia ng'ombe nyasi? Tangu lini aanze kutafuta?
Hii ni kujifanya anajifanya, wacha niwaambie.
Eh?
Ezekiel tangu hajakuja kukatia ng'ombe nyasi. Eh? Ni kama anapima hii shamba anataka kuuza tena.
Eti leo ndio anajifanya na panga eti yaani ni kama mwanaume anatafutia
Eti anatafutia ng'ombe
Sasa yeye
ng'ombe.
nyasi.
anadanganya tu.
Sasa anatafutia ng'ombe, ndio wacha niwaulize,
Ni tangu lini?
Eh?
anatafutia ng'ombe ama anatafutia watoto?
Basi ni shamba tu anapima.
Unaona, na Rosi naye anasumbuka na watoto, watoto wanaenda shule, Rosi hana pesa, eh?
Haki maajabu. Hmm? Hmm.
Na chakula ambayo watoto wanakula, unaona kama uchumi imeenda. Sasa hiyo ni nini?